Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Hatuna budi tena kwa mara nyingine ya kuzidi kumshukuru Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima na afya kila siku iendayo kwake. Sasa ndugu zangu, nipo na mwendelezo wa vitu ambavyo nilikuwa navizungumza. Leo nilitamani hasa nije na Biblia hapa, kuna baadhi ya vitu ili tuanze kuelekezana, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanasema we mbona unaongea without evidence, yani nazungumza nikiwa sina ushahidi wa aina yoyote. Na hao wengi wanaosema hivyo natumai ni wageni kwangu mimi, hawajai kuona nikiwa na Biblia nikiwa natoa ushahidi wa yale ambayo ninakuwa nayasema. Sasa leo nilitamani sana nije na kitu hicho, lakini kuna jambo sana nilitaka niliongee ili nikianza kuja na hivyo vitu ili tuwe tunaelewana vizuri. Klipu ya nyuma iliyopita nilitoka kuzungumzia klipu ya ule mchungaji ambaye mlimuona, ambapo amekuwa ilikuwa ikiongopea watu, na nasema uwazi kabisa ilikuwa ikiongopea watu kwamba anafufua mtu au alikuwa anamfufua mtu. Dunia hii ndugu zangu, nilishasema nitaendelea kusema, hakuna mwanadamu wa aina yoyote ambaye ana uwezo wa kumfufua binadamu mwenzake. Wapo, ziko maiti nyingi sana, ukienda makaburini huko utakutana nazo. Wangekuwa wa kwanza kwenda kuwafufua. Kuna watu wanakufa matajiri, ambapo mfano Mwenyezi Mungu aepushe tuseme wao, shughuli mfano kwangu kwa wao, kafiwa na watoto wa mtu, pengine kafiwa na watoto wake au ndugu zake. Kuna watu hapo na mabilioni ya hela wanaweza kukupa wafulie ndugu zao, wangekuwa anachukua hizo pesa akawafufua, lakini ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa leo ndugu zangu, nipo na jambo moja ambalo nilishawahi kulizungumza, lakini leo naomba nilikazie. Kuna watu wengi sana, yani kuna takribani idadi kubwa ya watu ambao wanavyoamini ni uongo, hakuna kitu kama hicho. Na mkimpata mwalimu wenu wa kweli au mchungaji wenu wa kweli ambaye anaweza kuwaambieni ukweli, basi mtaufahamu. Kuna kuwa na baadhi ya watu au pana watu wengi ambao wanasema Nabii Isa ndo Mwenyezi Mungu, yani ndo Mungu, subhanallah. Yani wanasema Nabii Isa ndo Mungu. Ndugu zangu, naambieni kitu kimoja. Katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu, Nabii Isa tunamjua kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na baada ya Nabii Isa ndo akaja Mtume Muhammad, kwa sababu hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema Mtume Muhammad ndo mtume wa mwisho na huu ndo umma wa mwisho hapa duniani. Kitabu cha Qur'ani ndugu zangu, niwaambieni tu kwa wale ambao hamjui, ni kitabu ambacho hakijaacha kitu cha aina yoyote kile. Ni kitabu kilichoelezea historia ya mwanadamu kuanzia mimba inapotungwa mpaka mtoto anazaliwa. Katika vitabu vyenu hamna kitu kama hicho. Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho kimezungumzia magonjwa yote ambayo yanatokea, hayajatokea na ambayo yatatokea na dawa zake. Qur'ani peke yake, na wala sio vitabu vingine. Uwezo ukakuta vitabu vingine. Ndugu zangu, niwaambieni kitu kimoja. Qur'ani peke yake, Qur'ani, narudia tena, Qur'ani peke yake ndicho kitabu pekee kilichouelezea ulimwengu, hata misayari hii, sayari hizi ambazo unazoziona wewe, ambapo watu wanaosema sio wameenda sijui mwezini, wameenda wapi, pasipo Qur'ani hivi vitu wasingevijua. Qur'ani imeeleza vitu vingi sana. Sasa ndugu zangu, hao ambao wanakufuru na kusema kwamba Nabii Isa ndo Mungu au Yesu ndo Mungu, wanakosea sana. Na pia yani nashindwa kuwaelewa hawa watu. Swali moja la kitoto kabisa ni mtu ujiulize, kama huyu Yesu ndo Mungu, kipindi yeye anakuja hapa duniani ambapo aliingia tumboni kwa Mama Mariam akakaa miezi 9 na akazaliwa, hiyo miezi 9 yote iliyopita Mungu alikuwa ni nani? Hem, tujiulize mimi na wewe, Hiyo miezi 9 hiyo iliyopita hiyo ambapo alikuwepo tumboni mwa Mama Mariam, Mungu kipindi hicho alikuwa ni nani? Je, ndani ya miezi 9 dunia ilikuwa bila Mungu? Yaani ilikuwa inaishi bila Mungu? Au je, ndani ya miezi 9 ambayo yeye alikuwa tumboni mwa Mariam, alikuwepo tumboni lakini pia alikuwa anafanya kazi zake za uungu? Yaani kuna vitu vingine ni kukufuru. Yaani naogopea baadhi ya vitu hata kuchukulia mfano, ya Rabbi Mwenyezi Mungu anisamee, lakini ni katika kuwaelimisheni ninyi. Yaani maswali madogo tu ya kujiuliza, na ni maswali ambayo yani sijui niwaambieni, yani sijui nisemeje. Ndani ya miezi 9 hiyo hiyo Mungu alikuwa ni nani? Hivi nikuulize kitu kimoja. Hivi Mungu kwa yeye alivyo, tunajua kabisa kwa mujibu wa kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anajisema katika Qur'ani, yeye hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna kitu chochote cha kufanana na yeye. Tunaona kabisa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anajinasi, yeye ndo Mungu peke yake, hakuzaa, hakuzaliwa na wala hakuna kitu chochote chenye kufanana na yeye. Ndio ile aya inasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu yeye hakuzaa wala kuzaliwa na wala hakuna kitu chochote chenye kufanana na yeye. Sasa ndugu zangu, ninyi mnaosema kwamba Nabii Isa au Yesu alikuwa yani kwa sasa hivi kwamba tangu kipindi hicho yeye alikuwa ndo Mungu, bali maana wanavyodai wao kwamba Nabii Isa alikuja, yani Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuja kuwakomboa watu, ndio lengo la kuja yeye. Yaani Mungu kwa mujibu wa mnavyosema nyinyi kwamba Yesu ni Mungu, kwamba Mungu alikuja duniani kwa mujibu wa kuwakomboa watu. Mwenyezi Mungu ana uwezo tena, yani si niwaambieni ndugu, yani si niwaambie vipi ndugu zangu, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa mkubwa ambao uwezo kufanyika na kitu chochote kile. Mwenyezi Mungu akikiambia kitu kun fayakun, yani akikiambia kitu kuwa, hapo hapo kinakuwa. Sasa Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo wa kufanya vitu akiwepo huko kwa alipo. Kwa nini alikuja duniani? Akaja akaingia tumboni mwa mwanadamu? Yaani Mungu asaje duniani eti aingie tumboni kwa wanadamu? Alafu pia huyo Mungu akae afe msalabani kwa ajili ya dhambi zenu ninyi. Kwa nini tu kule kule mbinguni alipo asiseme bwana mimi nimewasameheni madhambi yenu? Kwa nini kule kule mbinguni alipo asiseme kitu kama hicho? Kwamba mimi nimewasameheni hizo dhambi zenu, mimi nimewasameheni. Hivi kweli kuna mtu ambaye anaweza kumpa adhabu Mwenyezi Mungu? Maana tunaona Nabii Isa kwa mujibu wa mnavyosema nyinyi, lakini hicho kitabu chenu kinakataa kwamba Yesu hakusulubiwa, lakini ninyi mnasema alisulubiwa. Haya, kwa hivyo hivyo ambavyo mnasema nyinyi alisulubiwa, hivi kuna mtu anaweza kumwadhibu Mungu? Hamuoni kwamba mnafanya kufuru ya hali ya juu? Ni binadamu gani? Ni kiumbe gani chenye jeuri ya aina gani ambaye anaweza kufanya? Yaani unajua kuna kufuru ambazo mnazifanya, hata shetani akikaa sehemu anawaangalieni, anawasikitikia na anawacheka. Yule shetani hajawahi kusema Nabii Isa ni Mungu, hakuwahi kusema hivyo na hatoka aseme hivyo, na ingali yeye kaumbwa na moto. Aya, sembuse mimi na wewe tuliumbwa na udongo huu. Ndugu zangu, ninyi watu wengi mnaonitazama ni watu wazima, ni watu ambao mna akili zenu timamu. Sasa iweje vitu vidogo kama hivi ndugu zangu mnashindwa kuvikaa mkavitafakari na mkavielewa? Iweje vitu vidogo mnakaa mnashindwa kuvitafakari mkavielewa? Yaani eti Mungu aje duniani apiguliwe msalabani afe na akakae kaburini siku tatu eti Kwamba amekufa alafu akaja akafufuka tena na mwisho wa siku akapaa, na anapigiliwa msalabani anakufa pale, anasema Eloi Eloi Eloi, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa ni Mungu gani huyo ambaye alikuwa anasema yeye kwamba amemwacha? Mungu yupi huyo? Yaani kuna vitu ambavyo yani hata ukichukulia mfano mwenyewe kwanza unakaa unacheka, unaona da, hii ni balaa. Ndugu zangu, mi nipo na vipindi vinavyokuja, mi nitakuwa nakuja na Bible hapa sasa hivi ili mjue kwamba kweli nilisoma kama nilivyokuwa nazungumza, ili mjue kwamba vitu vingi ambavyo huwa nikivisema sibahatishi, huwa nazungumza ukweli, lakini huwa nazungumza mkae mtafakari hivi vitu vinatokea wapi, mkaulize maswali mpate kuambiwa. Lakini muonekana mna fikra finyu sana za kufikiria na kuchanganua mambo. Kwa hiyo mimi nitakuja soon, nitakuja na Bible hapa, tutaanza hatua kwa hatua. Sasa mkishinda kuelewa sasa, yani kwa the way nitakavyokuja na hizo topic, mkishinda kuelewa basi nyinyi hamtakaa muelewe tena mpaka kiama kinasimama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna mioyo kabisa nikashagonga muhuri kwamba hii ni motoni, ambayo ndio mioyo hiyo uiambie hata nyinyi siku moja nije hapa nilipokaa hapa nizungumze, mikono yangu iko chini, miguu iko juu, hamtanielewa. Kuna watu wako hivyo, wao wamekaa ni mabishano mabishano mabishano, mnasubiria mtu miujiza, mkauziwe papai 100,000, mkauziwe nanasi 500,000, ukauziwe kifaranga cha kuku cha shilingi 7,000, ukauziwe 500,000 ambaye kimetoka kwa Yesu. Hapo ndo mnapoamini nyie. Ukauziwe udongo 200,000, ukauziwe maji sio upako 1,000,000. Hivyo ndo mnavyosubiria mwambiwe mfanye. Jamani ndugu zangu, naombeni msome. Haya ninayozungumza sizungumzi nje na vitabu vyenu nyie, ni vitabu vyenu ndio vinavyosema hivi. Hebu someni, hakuna sehemu Yesu ni Mungu, hakuna. Kumbukeni katika hicho kitabu chenu hicho ambapo vitu vingi vinajieleza humo. Tuchukulie tu maandiko yenu. Yesu alipojaribiwa na shetani alipelekwa kwenye ghorofa za juu kabisa, akaonyeshwa milki zote za dunia. Shetani akamwambia, ewe Yesu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, imeandikwa, yani kama kweli ni mwana wa Mungu nisujudie mimi, kwa sababu Mungu atatuma malaika watakudaka. Yaani ujitupe chini, kama kweli ni mwana wa Mungu, ya ilikuwa hivi, kama kweli ni mwana wa Mungu jitupe chini, Mungu ataagiza malaika watakudaka. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Kwanza pale alimjibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa shetani alikuwa anamjaribu Mungu yupi sasa? Au huyo Yesu alikuwa anamaanisha Mungu yupi sasa? Yaani Yesu anajisemea mwenyewe kwamba wewe shetani usinijaribu. Kwa nini pale asingesema shetani usinijaribu mimi, lakini alisema usimjaribu Mungu wako. Ndugu zangu, mimi kila siku nitaendelea kuzungumza mpaka itafika sehemu sasa ambao wataelewa wataelewa, na ambao hawataelewa basi watabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hicho ndio nilitaka, ndio hayo ndio baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo nilitaka nivizungumze ili baadhi ya watu, hebu muamke usingizini, kwenye usingizi mlolala, na msije mkarudia tena kusema Nabii Isa au Yesu ni Mungu. Msirudie tena, hiyo ni kufuru. Mtakuja kupazwa nyie, mtakuja kupazwa, nawaambieni. Hey. Mtakuja kupazwa ndugu zangu, msije mkasema mjaambiwa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital. Kwa wale ambao huwa wananitafuta, namba zangu za simu ni 0766 300 255, 0766 300 255. Nitumie meseji yako katika WhatsApp, jitambulisho ni nani, unatokea wapi, kuna jambo gani, tutashauriana, tutasaidiana hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.